Asante kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel.
Kufikia wakati, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini vile vile tukipenda kwa watakaohitaji kujifunza namna ya uchanganyaji wa chakula cha kuku na tiba ya magonjwa na dawa na vitu vyote vinavyohusiana na kuku, unaweza kunitafuta katika namba ambayo itapita kwenye skrini yako, angalia. Lakini kwa kuitaja tu kwamba ni 0762 956 366, 0762 956 366. Nashukuru sana kwa watu wote ambao wamekuwa wakiingia kwenye channel yangu wakisubscribe. Lakini utanitendea haki sana mtazamaji wa Yagomba TV kama utasubscribe kupitia YouTube yangu channel ili uweze kujifunza vitu vingi ambavyo unaviweka. Lakini kwa uchache pia kuna group la WhatsApp ambalo linafuata hivi sasa, kwa hiyo kuna utaratibu wa kuweza kujiunga, ataweza kutoa hapo baadaye. Lakini kwa sasa hivi leo nimeona nikufundishe jinsi ya kuweza kutengeneza mashine ya kutotoleshea vifaranga, yani incubator. Na hapa tunatumia box. Hii ndio leo nataka nikufundishe hapa. Na ili kutengeneza mashine hii ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia box, kuna vifaa ambavyo tunavyohitaji. Kifaa cha kwanza ni kisu. Inawezekana kisu ama kitu chochote chenye ncha kali. Kazi ya hichi kisu katika kutengeneza mashine hii ambayo nazungumza hapa ni kuweza kutoboa matundu. Kutoboa matundu, kwa mfano tundu kama namna hii, kama unavyoona. Hii ni kazi ya kisu hichi ama kitu chochote chenye ncha kali. Kazi yake ni hii katika kutengeneza. Mahitaji mengine katika kutengeneza, unaweza kuwa na plate kama hii, plate kama hii ama kitu chochote ambacho kiko ma plate. Kazi yake hii tutatumia kuweza kuweka maji. Kwa hiyo utamimina maji ambayo maji yatakaa ndani ya box lako, itakaa ndani ya box kama hivi. Kwa hiyo kwa kifupi, kazi ya plate hii maji ni kuhifadhi maji ambayo maji yatakaa ndani ya mashine yako, ambayo wakati joto linaendelea kutokea, kuna mvuke ule, maji yanapoza ule mvuke, lakini pia ule mvuke unaingia kwenye mayai. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi ya hii plate. Kifaa kingine ambacho tunahitaji kutengeneza hii mashine, tunahitaji kuwa na balbu. Balbu hii hapa ni balbu. Kuna zipo balbu za voti mbalimbali. Ipo voti 100, ipo voti 200, zipo za chini hapo 40. Itategemeana ni namna gani unataka kutengeneza. Kwa hiyo unaweza, kwa mfano kama hii unavyoona, hii hapa ni voti 100. Kwa hiyo balbu kazi yake hii ni kutengeneza joto, kutengeneza joto ambalo tunahitaji katika upande wa mayai yetu. Lakini pia kuna namna fulani hivi ambalo balbu hii ikitengeneza joto, joto linaweza likazidi ama likapungua. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kuweza kuseti vizuri kwa kutumia balbu hii hii pasipokuwa na kitu chochote tena cha kupunguza joto ama kuongeza joto, lakini kutumia balbu hii na mazingira ambayo tutakayotengeneza katika box yetu inaweza yakafanya joto lako likawa constant. Hasa likizidi ni kiasi, lakini inarudi katika hali yake. Inaweza sizidi joto ambalo haitakiwi, lakini kuna namna ya kuweza kutumia balbu. Kwa hiyo balbu hii kazi yake ni kuweza kutengeneza joto katika box yetu ili mayai yaweze kupata ile joto ambalo wanastahili kupata kwenye kuku, kama mayai ambayo yakiwa yameatamiwa na kuku. Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV, kazi ya balbu ndio hiyo. Ni moja kati ya kifaa katika utengenezaji wa mashine hii. Kifaa kingine tunachohitaji ili kuweza kutengeneza ni kuwa na hii hapa ni switch. Sema hapa imekatika tu, lakini nataka kuonesha tu. Hii hapa ni switch, lakini ipo nzima ambayo ndio hii hapa, kuwa na switch. Hii hapa switch ni kwa ajili ya kuconnect kwenye kuunganisha kwenye switch kwenye umeme ili uweze kutumia hapa, ama ukiona napo inaleta shida au haileti shida, unaweza vile vile pia ukatumia hii switch tofauti na hii, ukachomeka ule waya wako huu kwenye switch moja kwa moja. Yote inawezekana, itategemea na wewe unataka utumiaje. Kwa hiyo kazi yake ni hii. Lakini angalizo pale ambapo unapoweka, kama utaamua kutumia switch hii, pale unapoweka chini pasiwe na maji ama kuchezea chezea kwa mara kwa mara labda na watoto ama na mtu yoyote. Kwa hiyo ili umeme unaotoka hapa unawasha balbu hii ili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kazi hii ya switch. Lakini vile vile Tunahitaji kuwa na kifaa kama hichi. Holder, anasema hii ni holder, ambayo hiyo holder kazi yake ni kuweza kufanya barubu yako iweze kuwa imening'inia. Imening'inia. Barubu yako kwa hiyo imening'inia. Hii hapa ndio kazi ya holder. Holder hii inazungumzia kazi yake hiyo imening'inia barubu yako ndani ya box yako. Kwa hiyo kuna namna pia vile vile ya kuweza kuweka ndani ya box lako. Hii tunajifunza jinsi ya kuweza kutengeneza mashine ya kutotolesha vifaranga. Lakini kuna kitu kingine ambapo hatuko nacho hapa, sio lazima uweze kutumia ni fan, lakini leo hatuzungumzia kuhusiana na hilo. Hiyo ni kwa njia rahisi tu ambayo unaweza ukatumia hii balbu. Mtazamaji wa Yagomba TV, niseme tu usahau kusubscribe kupitia YouTube yangu channel, lakini kwa wale watakaoweza kupenda nitatafuta kupitia 0762956366. Make sure umesubscribe kupitia YouTube channel. Na katika mahitaji mengine tunahitaji kuwa na box. Hii box ni kama kibebeo chetu tu cha joto, kibebeo cha mayai, ndio kinachohifadhi joto lile. Joto na tunaweza tunapata kile tunachoweza kukihitaji, mtazamaji wa Yagomba TV, kwa maana ya kwamba utotoleshaji. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na kifaa kama hichi ambayo ni box. Na sio lazima utumie box, unaweza usitumie box, ukatumia ndoo, ukachonga labda box la chuma, ukatengeneza box kama la plastiki inawezekana. Kwa hiyo kuna namna fulani hapa ambapo unaweza ukatengeneza. Mtazamaji wa Yagomba TV, wewe box hili cha kwanza kuna tundu lazima tutengeneze. Hili ni tundu. Kwanza hakikisha kwamba box hilo pande zote kuna mkunjo wa namna hii. Kuna mkunjo wa namna hii, upande huu kuna mkunjo, upande huu kuna mkunjo. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunatoboa. Nimetoboa hatua ya kwanza, nimetoboa hapa. Kama unavyoona nimetoboa, kuna tundu. Hii inatuwezesha kuweza barubu yetu iweze kukaa. Barubu unaiweka namna hii. Barubu unaiweka, unaipachika namna hii. Inategemeana unatakaje, unaweza ukaamua uitengeneze mazingira ining'inie katikati ama ikae pembeni. Inategemeana na wewe unatakaje. Holder yako inakaa kwa nje, lakini make sure kwamba hii holder inaingia moja kwa moja mpaka ndani. Kwa mfano kama hapa hajaingia vizuri, inaingia mpaka ndani vizuri. Hapa naongeza, ili holder iingie vizuri mpaka ndani. Unaweza kaangalia hapa, mtazamaji wa Yagomba TV, kwa ingie mpaka ndani ili nani yetu iweze kuelea juu, kwa sababu joto linapokuwa kubwa, mtazamaji wa Yagomba TV, kama hii balbu yako itakuwa iko karibu, kwa mfano ikawa karibu kiasi cha namna hii, joto linapokuwa kubwa na yenyewe pia inashika joto, hii box lako linaweza ikaungua. Kwa ikiungua inaweza kuleta madhara kwa vifaranga kama umeshafikia wakati. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, lakini vile vile tukipenda kwa watakaohitaji kujifunza namna ya uchanganyaji wa chakula cha kuku na tiba ya magonjwa na dawa na vitu vyote vinahusiana na kuku, unaweza kunitafuta katika namba ambayo itapita kwenye skrini yako hayo.
Asante kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel.